Wa upendo anapofanyia mtu kitu anakifanya kwa ukubwa. Sisi kwetu ni kuamini. Katika familia ya Yese palikuwa vijana wengi wenye nguvu tena warefu, vijana wa umbo mzuri. Nabii akamuendea Yese, "Leta vijana wako tuchague yule atakayekuwa mfalme, mafuta imwangukie." Yese akaleta vijana saba, akasahau kijana Daudi kwa dharau, sababu ni mdogo, mafuta haikumwangika. Wakajaribu kijana Daudi kumwagilia mafuta juu yake, na ndipo mafuta ikamwangika, na wote wakashangaa. Mungu wetu anapochagua hajali kimo ama umbo lako, analipa kila mtu yeyote kwa muda unaofaa. Watu wanaokudharau sababu hujainuliwa watashikwa na kigugumizi Yesu atakapokujibu. Wale wote wakusengenyao wakisema we ni mpangai, hauzai, haujaolewa, kuna muda watashangaa. Wengi wamekuwa wakudharau, hawajui maisha ni ya Mungu. Anajua wapi tulianzia na wapi tutaishia. Wako wapi wale waliovuma, mashujaa na wale warembo, lakini wao hawataje tena. Mungu tu anatupangia. Wakajaribu kijana Daudi kumwagilia mafuta juu yake, na ndipo mafuta ikamwangika, na wote wakashangaa. Mungu wetu anapochagua hajali kimo ama umbo lako, analipa kila mtu yeyote kwa muda unaofaa. Wakajaribu kijana Daudi kumwagilia mafuta juu yake, na ndipo mafuta ikamwangika, na wote wakashangaa. Mungu wetu anapochagua hajali kimo ama umbo lako, analipa kila mtu yeyote kwa muda unaofaa. Wakajaribu kijana Daudi kumwagilia mafuta juu yake,